Naitwa Abdallah Thabit Juma maarufu Dullah Sunday, natokea taasisi ya Dullah Sunday Talent Sports iliyopo mtaa Mbuyuni mjini Unguja. Academy ya Dullah Sunday Talent Sports ilianzishwa mwaka 2016 na mwanzo tulikuwa tukijihusisha sana na mabonanza, kuandaa ligi za baraza hizi, ligi za mashirika. Lakini mwaka 2001 Academy mwezi wa pili ikaanza rasmi kama ni kituo cha watoto kukuza vipaji na kuvilea, na tulianza na watoto 15, lakini kwa sasa academy yetu ina watoto karibuni 340 kuanzia miaka 5 hadi miaka 20. Wazo la kuanzishwa academy, unajua nilikuwa na timu mwanzo tokea mwaka 89, nilikuwa na timu yangu ambayo inaitwa Mbuyuni mpaka mwaka 2002 kaja kaivunja baada ya kuona wachezaji wengi washafika umri wa kuondoka pale Central, kwa mimi sina uwezo kwenda daraja la pili wala la tatu kwa uwezo wangu mdogo, nikapumzika. Lakini baada ya kuona sasa hivi vipaji viko vingi mitaani lakini vinazurura, na academy ilikuwa ni moja ambayo ya mwalimu wangu Coach Albushiri, na watoto wengi walikuwa hawana nafasi ya kwenda pale sababu wakishajaza. Sababu hata mimi binafsi nilimpeleka mwanangu pale kumwombea, lakini nikakosa nafasi. Basi nikakaa nikaanjia wazo tu, kwa vile mimi mwenyewe mpira napenda na ni damu yangu, wacha nianzishe academy mtaani kwangu. Nikaweka academy hiyo, nikasema niite jina la Dullah Sunday Talent Sports. Na nimeita jina hili, nilikuwa naweza kuita Mbuyuni, nikaita jina jingine, lakini kwenye shida watu huwaoni. Iko mafanikio wanakuja wengi wasema hii yetu. Sasa ningeita Mbuyuni jina la mtaa, baadaye mbele huko wangekuja watu wangenipindua, wakasema academy yetu, mtaa wetu. Lakini nikisema naita Dullah Sunday, najua hili hawezi kunipindua mtu hapa, jina langu. Kwa hiyo hata ile bodi yangu, bodi ya kituo, wako wale rafiki zangu ambao najua hawa ni zamana kwangu, tumekinaiana, ndivyo tutakapokwenda. So tulianza free, hamna kulipa mchezaji. Unakuja mchezaji, tutakupa jezi sisi, tutakupa bukta, tutakupa kiatu, unakuja unacheza tu pale, hamna fomu, bure. Kwa hiyo tukadumu miaka 3, lakini kadri siku inapokwenda watoto wanaongezeka na wanatoka sehemu mbalimbali. Watoto wanatoka Mkwajuni, wanatoka Mahonda, wanatoka Kazole, Mwakaje, wanatoka Mwera, watoto wanatoka Fuoni, Kwarara, watoto wanatoka Daraja Bovu hapa, mitaa Kwahani, Chukwani. Kwa kweli imejitangaza sana academy yetu. Sasa watoto wengi wakanaambizana pale, wakahitaji na jezi bure. Kwa watu wakakuja kuchukua jezi pale full kabisa na stocking zake, afu wanaondoka na mpya kabisa mtu anapewa. Nafikiri tukaanza kusema tuanze kulipa sasa, kuchangia. Mimi nilikuwa sitaki kwa kweli, sababu mimi lengo niliweka kusaidia sana watoto. Unajua kuna watoto wengi ambao ni maskini lakini wana talent. Lakini sasa ukiweka kulipa unaweza wengine ukawakosa. Sasa tukakaa kikao kimoja na wazee, wakaniuliza, sasa rais, wewe unapata nini? Nikamwambia mimi watoto wakifurahi na nyinyi mkiniombea dua, mimi nashukuru. Sitaki chochote kingine zaidi ya hichi. Wakaniambia hapana, itabidi fika kata sasa tuchangie, tuambie bei gani tuchangie, kwa sababu kuna vituo changia shilingi 10,000 kwa mwezi. Mimi nikamwambia basi changieni shilingi 1,000 kwa wiki, ambao kwa mwezi kwa shilingi 4,000. Wakacheka sana. Nikamwambia inatosha, changieni hizi hizi. Nafikiri mwaka jana viongozi wenzangu wakashauri basi tuzidishe. Nikamwambia mimi bado. Akaniambia rais bwana unakuwa, nikamwambia basi tuendeni 1,500 kwa wiki, mwezi 6,000. Ndipo ikasimama hapo. Kwa hiyo vifaa wanakuwa free. Lakini mara hii tukasema kwa vile wengi wakuja kuchukua jezi na kuondoka, tuangalie sasa wanataka kucheza na wanakuja kuchukua jezi. Kwa hiyo tukasema kila mtoto atachangia jezi shilingi 20,000 ambayo iko full. Lakini mwezi wa 8 kituo kama kituo tutapatia tena jezi nyingine, inshallah hii itakuwa ni bure kabisa kama ada yetu ilipo mwanzo.
Kwanza niseme mafanikio kwa upande wetu yapo kama Dullah Sunday Talent Sports, kwa sababu baada ya kuunda kituo hichi tulishiriki mashindano mara 2 kwa 3. Bonanza la mwanzo tulishiriki Dar es Salaam ambapo tulishiriki mwaka juzi tukafanikiwa kushinda. Bonanza la pili tulishiriki mwaka jana, liliandaliwa na kituo cha Youth cha mwalimu wangu Kocha Bushiri na tukafanikiwa kuchukua ubingwa wa under 17. Na mwezi wa Disemba tulikwenda mkoani Arusha katika mashindano ya vijana yale na tulifanikiwa kuchukua ubingwa kwa timu yetu ya under 10. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mara ya mwanzo Zanzibar ya mashindano academy. Tunampongeza sana TD Mwalimu Atai kwa kujitolea na kuona kuna haja sasa mashindano yakachezwa vijana, kwa sababu miaka yote watu wafanya mazoezi mwaka mzima lakini hamna mashindano. Lakini mara hii imewekwa mashindano na nashukuru sana sana sana. Academy nyingi zimejitokeza tofauti ambapo tulikuwa tunatarajia. Hata sisi wenyewe kwenye academy tulikuwa tunajua ziko 6, lakini baada ya kutangazwa mashindano kwa kweli zimekuja nyingi na kutoka kila sehemu. Kwa hiyo mashindano yameanza ufunguzi, tumeanza mechi ya mwanzo ya under 17 na akademi yangu ya Dullah Sunday Talent Sports ilifungua, tukafungwa goli 1-0 na kituo cha youth cha mwalimu wangu kocha Bushiri. Lakini mchezo uliofuatia wa under 20 tuliweza kushinda magoli 2-0 dhidi ya Mambuli. Kwa hiyo kwa upande wetu tumefarajika sana na tunaona kuna kitu mbele kinakuja kizuri kupitia hawa watoto na haya mashindano. Hapana, hatuna ile uhakika sababu mtu huyu hapa ana support kwa 100%, lakini tunaye mdau mkubwa sana ambaye ni mlezi wa kituo chetu Rashid Said, ambaye ni boss katika maduka New Home Furniture. Anatusupport tunapokwenda mipira, tukianza mazoezi, kwa kweli anaonyesha moyo mzuri. Wengine ni wale wachezaji ambao niliwahi kuwafundisha mwenyewe toka miaka ya nyuma, kwa sababu mimi nimeanza harakati toka mwaka 89. Nilikuwa mdogo kabisa, mwenyewe nacheza Juvenile, mimi mwenyewe nilikuwa kocha, na wale ambao walioishia nao mwisho kina Hamisi Mchaviali ambaye alikuwa kwa Azam. Kwa wale ndo napiga simu, jamani nataka mpira mmoja, naenda bandarini pale amfuata meneja Azam Marine Babli, na alikuwa mchezaji wangu toka Juvenile. Bwana watoto kama alikuwa nyinyi mcheza, naomba kwa ajili yenu. Imefika wakati sasa na nyinyi msaidie, sababu kuna watoto tunawaombea. Wanasaidia, nashukuru Mungu, huwa atatoa mpira, huwa atatoa labda support labda kutoka Nikon. Kwa kituo kinakwenda hivyo, lakini bado hatujakamata kama huyu mdhamini ambaye atupatia jezi, labda atupatia vifaa, kuna mambo labda safari hizi, kwa mfano safari ya Arusha ilikosti milioni 20 laki saba, kwa sababu tupeleka watoto pale under 10, 13, 15, 20. Kwa hiyo umeona ni watoto karibu 120 tulisafiri nao, lakini sasa hakuna mdhamini ambaye kusema huyu akatoa fungu. Tunaomba omba, huyu katugawa fulana, tumemtangazia kwa mfano PBZ kupitia Wanawake Foundation na Zanzibar Marathon kina Zanga na Hassan, tumesupport watu nguo za kusafiria. Lakini kwa kweli changamoto kubwa katika akademi zetu kupata mtu ambaye akusupport. Swala zuri sana. Unajua hili jambo lipo la watoto kuhama hapa kwenda sehemu nyingine, na kwa sababu watoto wetu sisi hawana mikataba. Ama akademi nyingi zimeanzishwa lakini watoto hawana mikataba. Utakuta mtoto mmoja anatoka kwangu mimi anakwenda Spice, mtoto wa Spice atachukuliwa atakwenda Mambule, Mambule atakwenda Suluhu. Sasa huwezi kumzuia kwa sababu kwanza timu yako mpya haijajisajiliwa mwanzo kwenye mashindano kama ZFF, tofauti na baada ya mashindano haya. Kwa hiyo timu ikitaka kumchukua mchezaji wako itakiwa kufuata taratibu za kumjazisha fomu ya uhamisho, iende kwenye klabu yake, uongoza klabu ile ama akademi ile ujaze, ndio aje kwako. Vile vile akiwa na mkataba, kwa maana viongozi mkae sasa mzungumze namna gani kumvunja mkataba ili uweze kumchukua. Lakini Kwa sasa hivi wengi wametoka, hata mimi nimeathirika sana. Nimeathirika sana, kuna watoto wangu wengi nakuja kukuta kwa upitishaji ambao nishategemea kwa timu yangu. Lakini kwa upitishaji mtu anakuja ana vifaa full kabisa umempa. Nikamwambia vipi akhi? Nakwambia mimi nimehamia mtaa ule pale, kwa kuna timu pale bidi niende. Mwingine kaja kashawishiwa, unajua watoto wenyewe kwa wenyewe skuli, chuoni, timu yetu njoo bwana. Au kiongozi na ushawishi fulani. Kwa kweli inaumiza, inaumiza sana kwa sababu hakuna utaratibu maalum wa kuhamisha wachezaji. Kwa sababu kwanza tumeanza. Lakini kwa mwakani au msimu ujao itakuwa rahisi zaidi kudhibiti wachezaji. Aidha watu washashtuka sasa wafungisha wachezaji mikataba, na ni jambo muhimu sana. Narejea, ni jambo muhimu sana mtoto kufungishwa mkataba, kwa sababu unaweza kuona hapa kipaji nitafaidika nacho. Ukifungisha mkataba maana yake umemdhibiti, na mkataba ule unafungwa baina ya mtoto na mzee wake ndio saini, mzee wake, baba yake, mama yake, wakati yupo na saini. Lakini sio mkataba atakasanishwa mtoto tu, mzee hajui, ama mkataba ule unao wewe mzee, mtoto hajui, mzee hajui kama kuna mkataba, wala shirikisho halijui kama kuna mkataba. Sasa hivi ipo mikataba ya namna hiyo. Kuna viongozi wamefungisha watoto mikataba, okay, kwa dhibiti, lakini FA kama shirikisho hakuna mkataba ule, mzee hana kopi ya mkataba ule. Hata sisi imetuathiri hiyo. Kuna mchezaji tunataka kumtumia kwenye under 20 lakini ana mkataba, na kuulizia kweli dada yake kasaini mkataba, lakini kafukuzwa kwenye kituo alikuwa anachezea, lakini baada ya kuja kwetu na kapitishwa kihalali, kadi yake ipo kihalali, tukaambiwa akicheza kuna matatizo, na sisi tumeheshimu mkataba ule, tukamweka nje mtoto, tukasema tukae chini sasa na viongozi wake tulitatue hili jambo. Kwa hiyo hii wizi upo, watoto la kuchukuliana watoto, lakini naomba viongozi ambao sisi tuna hizi academy tunalea watoto hawa, tuoneane ni huruma, sisi tunaingia hasara, hatufaidiki. Mimi nasema kwa sababu mwaka jana wakati tunaenda Arusha Disemba, nilikuwa nataka kununua gari, lakini hela yangu ya kibauti milioni 5 baada ya kukosa wafadhili nilitoa kwenye safari ile, kwa sababu gharama kubwa sana, watoto wategemea watachangia kwenye safari, lakini mzee dakika mwisho akamwambia mimi sina pesa. Lakini mtoto kishaingia katika system kucheza, na nasema nikienda katika mashindano naenda kushindana, nikimwacha huyu nitafanya vibaya, bora nimchukue, hasara. Kwa hiyo napomtaka mchezaji umemuona, kafanya mazungumzo na kiongozi wake, kiongozi wake mkubaliana, msikomoane, msikomoane, namtaka pale changia mpira, changia kiatu, kama hivyo, ili mtoto atoke, kwa sababu hata ukisema mzuie, lakini mapenzi yake yashakuwa sasa, mimi bana nikacheze Spice. Why Dullah Sunday mimi nimzuie mtoto? Na mnyima, mpe huru, mwache akacheze, lakini taratibu, ili sasa mtoto yule yule next time atakuja kwa wewe mwenyewe, itakuwa rahisi kumpokea. Kwa nafikiri mikataba jambo muhimu, na udhibiti wa watoto jambo muhimu sana. Mimi ni muumini mkubwa sana kwenye swala la umri, na kwa sababu baadaye nitazungumza nafasi zangu nilizokuongoza katika mpira, kwa sababu nilikuwa ni katibu mpira wa vijana Zanzibar. Kwa katika upitishaji kwa simamia sana kwenye swala la umri. Umri kitu muhimu sana. Tukisema haya mashindano under 10 yawe kweli, 13 yawe kweli, 15 yawe kweli, 17 yawe kweli, 20. Sasa kuna changamoto zinazojitokeza. Tunasema mashindano haya tutakwenda under 17. Kwa hiyo Mambuli anakuja na wachezaji under 17, miaka 16, 17. Sasa wewe ukija Dullah Sunday kija na wachezaji wa miaka 13, mkichanganya 14, 15, 16, okay, watapata kucheza, lakini watapocheza hawa wawili, of course Mambuli ataonekana wakubwa. Ndio kitu ambacho kilitutokezea sisi katika ufunguzi. Napenda nikizungumze na nimepata fursa hii nikizungumze nikiweke sawa. Mimi mechi nilishinda kutizama kwa sababu nilikuwa najua tushia kucheza nao, kwa sababu kwenye mashindano yao ikatokea mambo kama haya, umri sasa kwa kubwa, sisi hatupanga list, Wachezaji wote kama pangeni list nyinyi, tuambieni huyu anafaa, huyu hafai, huyu anafaa. Na kwenye ufunguzi imekuja hivyo hivyo, walionekana wale wadogo, sisi tukaonekana wakubwa, lakini sisi wakubwa, sisi tumekwenda na umri sahihi under 17, lakini tuliocheza nao walichanganya mix wachezaji wao, kuna 14, kuna 15, sawa, 16, 17. Sasa kuna wengine wanalingana, wanasema wanalingana, kuna wengine wanasema bora dogo. Ndio maana ikapelekea hata timu yangu kufanya vibaya mechi ile, kwa sababu ilikuwa wana hofu kwa waingia kwanza la watoto. Ni hatari kumchukua mchezaji mkubwa miaka 16 akacheza 14, wakaja contact yao kiingiana, anamharibu yule. Kwa maana hata waamuzi walikuwa wanacheza mechi kwa kuwalinda sana wale watoto, ndio maana wakiguswa firimbi hivi. Sasa walipangua hata katika mchezo ukweli. Ndio maana mimi hata kipindi cha kwanza sijaweza kuangalia mechi, nikaona itakuwa hamna mechi hapa. Second half nikaangalia mechi ile, lakini unaona kama watu watulaumu si wakubwa, tukafungwa mechi. Nikapongeza timu yangu, nikapongeza na wale kule wote wachezaji wao, benchi lao. Lakini nimejua kwa nini nimefungwa mechi. Nimefungwa mechi kwa sababu watoto wangu walihisi hao wadogo, wakacheza ile kidharau na wakachezea ile tusiwaingie. Lakini ingekuwa size yao mechi ingekuwa nzuri sana. Kwa hiyo naomba sana waandaji wa mashindano waliangalie hili. Timu inakuja kama vile bora mechi isichezwe, kwa sababu tunahatarisha maisha ya wale watoto kabisa, tunahatarisha maisha ya watoto. Kwa hiyo umri, kila mtu ambaye kaingia katika mashindano anajua umri huu, ndio maana akaekwa kuanzia miaka 10, 13, 15, 17, 20. Huna weka moja, usilazimishe kuingiza timu zote, kwa sababu ukilazimisha utafoji, na ukifoji hatari. Sasa tuendane sisi, mtu atakija mgeni au alipita njia, akiangalia yale mashindano anavutika, anasema kweli hapa kuna kitu, hapa nafurahi. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo umri jambo muhimu sana, na mimi napinga sana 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 na nalaani sana wale ambao wanaongeza wachezaji waliozidi umri kuwacheza na watu ambao sio umri wao, na wale ambao wanacheza watoto ambao wadogo kwenda kuwacheza na wachezaji wakubwa, mbaya sana, mbaya sana, kwa sababu atakuja kumia mchezaji hatari, kwa sababu ilitokea mwingiliano mmoja pale Mau, mpaka picha menayo, kwa mtoto mmoja kwa mdogo katikati hivi mfupi, aliingia na wangu mimi ambaye mrefu, hata picha unaonekana bora huyu mkubwa akamwingia huyu mdogo, mbona hatari sasa. Tayari kajaribu kumkwepa, maana yake asimuingie. Kwa hiyo swala la umri katika academy, mashindano yetu ya academy haya ni swala muhimu sana, na waliopitisha ni binadamu, inawezekana wamekosea kibinadamu, lakini sisi wenyewe kama viongozi basi tuwe makini sana, tuyaenzi na tuyatunze mashindano haya, tusiyapoteze kwa kuwachezesha wachezaji ambao wanastahiki kucheza yale mashindano.